Nyie kina Side, hey, mbona mnamwacha Pacome? Sasa umfuate wewe. Wewe jamaa sio binadamu. Sasa Side mbona umedaka? Kimwaga niache, unafikiri nimependa? Tunacheza na Barcelona nakwambia. Eti ngoja. Refa sawa Side kashika. Lakini nakwambia sio Yanga wa Barcelona.
Kimwaga.
Acha mwanangu niende tu nje. Kama kawaida yangu. Na washanyantea hapa hapa. Ngoja kwanza niwape uno. Wanachaje kizembe hao.
Haya, ila wanaume shauri yako.
Chomoe sasa.
Halo, we Kimwaga. Hivi sabuni ya 500 inauzwa shilingi ngapi?
Mambo Mbaya.
Ya.
Baadaye pia Kimwaga yuko hapa, naona anatabasamu tu, ana la kufanya.
Ndio.
Wewe Kimwaga ambaye mara nyingi unamsema kwenye hizo video clip zako ni Kimwaga yupi?
Huyo Kimwaga ambaye huwa namsema kwenye video ni jamaa ambaye nilisoma naye advance.
Yep. Yep.
Ni mkazi wa hapa hapa Tabora ila ni Nzega.
Okay.
Sema hivyo juzi kati ndo amepata dili, yupo mjini kule.
Oh yeah.
Kuona mtagi sana sana kwenye zile clip.
Kimwaga mwenyewe.
Kimwaga mwenyewe original.
Oh yeah. Na kwa mara ya kwanza niliposikia niliwaza kwamba yani haitoleta tabu, labda mshikaji mwingine akajua ni yeye Kimwaga anatajwa kwenye clip kwamba una miguu mirefu na nini na mshikaji hizo.
Ya.
Kumbe ni mshikaji wako kabisa ambaye mmetoka naye school.
Ni mshikaji wangu kabisa ambaye tuna utani naye ni mwingi sana toka school ya.
Toka school yani kwamba ile unamtania. Na hii michongo pia ilikuwa inspired na nini mpaka ukaanza kupiga hizo clip na nini?
Mwanzoni nilikuwa nafanya, kabla sijafanya sanaa ya sauti, nilikuwa nafanya yani zile comedy za kuact, lakini zinakuwa muted, ina maana vile vitendo ndo vinakuwa kama alivyokuwa nafanya Mr Bean, Charlie Chaplin.
Yep. Oh yeah. Ah, yep.
Sasa kipindi hicho nilikuwa chuoni. Sasa baada ya hapo, baada ya kuwa nimemaliza, nilikuwa na wanangu ambao nilikuwa kama mapartner, tunajoin nao kwenye clip, maana kuna muda uwezo ukashuti peke yako.
Yep. Yep. Lazima awepo cameraman na nini na vitu kaa hizo.
Sasa baada ya kumaliza ina maana nikakosa company.
Oh yeah.
Sasa nikakumbuka kipindi cha nyuma, kipindi hicho tu hawa kina Mwaisa, kina nani, kipindi hicho ndo wamekamatilia isoko.
Yep. Yep.
Kuna muda ambavyo nilikuwa nikiwafuatilia, alafu kuna matukio fulani ambayo likitokea pale chuo, labda sijui umechelewa quiz.
Yeah.
Sasa ukiwa umekaa na wanao hivi unawahadisia sasa tukio lilivyokuwepo.
Yeah.
Wanasema mwanangu, mbona kama una Mwaisa fulani hivi? Sasa mimi nikawa naona si unajua ni ile tagi tu ili story iendelee.
Yep.
Kwa hiyo baada hapo ndo nikakumbuka, nikasema ila nakumbuka wanangu waliniambia hichi kitu, na kwa sababu na hivi sina company, nikasema ngoja nijaribu kutumia hii kitu nione labda inaweza ikawa na impact fulani. Lakini nashukuru Mungu nilifanya clip yangu ya kwanza ikaenda kabisa, nikaona kumbe wenzangu walimaanisha, japo kweli kwa kwenye utani uliingia kwenye story fulani hivi.
Yep.
Moja kwa moja. Kwa hiyo nikajikuta nimeshaingia mazima baada ya kuwa watu wamenipokea.
Na ile clip ambayo unasema ilikuwa ni clip ya kwanza ulifanya afu ikaenda.
Yeah.
Uliposti kwenye mtandao gani? Ilikuwa ni TikTok au Instagram au mtandao gani mwingine ambao uliposti tu kwa mara ya kwanza watu wakaelewa kitu ambacho nakifanya?
Yeah. Siku hiyo ilikuwa nakumbuka kabla ya ilikuwa ni dabi.
Dabi ya Oh yeah.
Dabi ilikuwa ile ya 5-1. Sasa nilivyokuwa nataka nianze, lakini nikakumbuka hivi vitu inabidi muda mwingine uende na upepo fulani.
Mm.
Yaani unaangalia kile kilicho ambacho kinazungumzika au ni trend.
Yeah. Mm.
Kwa moja kwa moja nikaona kwa kuwa Instagram nilikuwa natumia hichi kitu, lakini nilikuwa nafanya kwa njia ya nani ya action.
Yep.
Kwa hiyo nikaona kwa huku sidhani kama kitapokelewa zaidi, kwa sababu wengi wao walikuwa ni fans wa action comedy.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikaona niseme nianze rasmi TikTok.
Yep.
Kwa hiyo TikTok ndio iliyonitambulisha sana, ikanisambaza kabisa.
Wewe Kimwaga
Mbona mumkabi Pacome?
anateleza.
Huyu jamaa sio binadamu.
Oa.
Ya vitu kaa hivyo, mafujo fujo yale.
Haina noma mwanetu bana, kwa sababu ya time inabidi tumpe nafasi DJ Shapa achape ngoma kali, alafu tukirudi mwanetu anaitwa Kaija, tunapiga na story zaidi hapa, au unaweza ukamuita Side Kimwaga, umo umo tunaishi naye, alafu itakuwa fresh kabisa.
Ya.
Hii ni Midundo Park. Hakuna mtu yote ambaye ashaye kuja akakwambia kwamba umechukua vitu vingi sana kwa mkalimani, yani kwamba kama unamuiga fulani hivi mkalimani,
Nadhani hiyo ndio changamoto yangu ya kwanza toka clip moja ambayo nimepost ya kwanza.
watu wakawa wanamfananisha mkalimani.
Walinivamia. Tena ni bora nifananishe, walinivamia kabisa, yani ilikuwa ni timu yake, sijui ni mashabiki wale lialia.
Okay.
Yaani wengi walikuwa wanafika wananivamia, wewe huwezi jikatae, umuwezi mwamba. Sasa Nikasema sasa mbona kama vile yani hii imekuwa mapema sana.
Da. Okay. Haujawahi kuchekiana na mwamba maybe mkalimani mkaongea na akakuambia kwamba dogo fight na nini na vitu hizo?
Yeah. Mwanzoni kwa mara ya kwanza alinitafutaga, lakini alinishushia muese huo.
Eh.
Kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki zake walienda wakamjaza sumu, wakasema kuna mwamba amekuja, ila amekuja na vurugu ambalo la kwako kabisa yani.
Hapo ndo. Eh.
Sasa mwamba alikuwa yani bila kushtuka na nini, kwa sababu population ya watu ilikuwa ni kubwa na ile shinikizo.
Yep. Eh.
Kwa mwamba alini DM. Sasa kibahati mbaya nilikuwa sijawahi kufungua ile nani.
Ile Instagram kwenye DM.
Ile akawa amenishushia muese kwamba huja ruhusa yangu na nini ya kufanya hivi vitu, lakini baadaye nilipokuja kuiona nikamwambia bro, mimi kwanza ni big fan, lakini sasa kuna namna fulani ambayo ukiziona clip zangu wewe mwenyewe utapata majibu.
Mm. Ziko tofauti na za kwako.
Ya utofauti mkubwa sana kuanzia sauti, maneno. Sema ni ile ni kwamba ni ile pressure tu ya watu, kwa kuwa nilikuwa nimeingia yani kwa fujo nyingi sana.
Oh yeah, video clip nyingi sana yani.
Nyingi sana, alafu ukizingatia ilikuwa tayari kuna watu wengine kwa wakawa na tafuta na jinsi fulani hivi ya kuweza kuniangalia kwa jicho lingine la pili.
Mm.
Kwa hiyo ndo in short tukawa tunazungumza, akaniambia nimeziona kazi ni nzuri, tukawa karibu. Japokuwa baadaye yani sasa hivi simuoni tena, sijui ndo kashanizima.
Mwamba akufuatilii tena.
Nadhani ni pressure kubwa kwa sababu kwa mara ya kwanza nawasiliana naye nilikuwa bado sana, nilikuwa under kabisa, niko chini.
Oh yeah. Na hiyo issue ya mashabiki kuja na kukuattack kwenye Instagram na nini na TikTok huko haikikukatisha tamaa maybe upige chini huo mchongo uendelee na mishe zingine, kwa sababu kwa mara ya kwanza tu umeingia alafu unakutana na vitu kama hivyo vinaweza vikakurudisha nyuma pia?
Yeah. Kwanza kabisa yani ninachofahamu ni kwamba kitu kizuri siku zote huwa lazima kianze na changamoto.
Oh yeah.
Yaani haiwezekani from nowhere tu uteleze. Lazima kutena mitikasi nini hapa na pale.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilifurahi kwa sababu yani inafikia kipindi mpaka mtu anakufananisha na mtu fulani ambaye tayari ana jina lake.
Yep.
Niliona kabisa mpaka hapa wameshaniona. Kwa hiyo nikasema sasa kwa kuwa wameshaniona, huu ni mwanzo mzuri. Kwa sababu changamoto kama ukiona zimekufikia mapema, basi ujue ni mlango fulani wa kuingia sehemu fulani.
Yep.
Kwa hiyo ilinipa nguvu kwa sababu ni mara mia ni ile yani unapata changamoto ya kukosolewa kama hivyo. Ina maana kumbe kuna watu wamechukua tension kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Na by the way, kwa muda gani umekuwa ukifanya hii michongo? Yaani umeanza lini mpaka hivi sasa? Kwa sababu tunaona watu tumekujua tu hapa katikati. Yaani unajua masuala ya kutrendi kwenye mitandao ya kijamii, mtu anaweza akakurupuka tu akakujua leo akajua ndo umeanza leo, kumbe umeanza kitambo of course. Ni kwa muda gani unafanya hii michongo?
Ya, mpaka sasa nina kama mwaka mmoja na miezi kadhaa hivi.
Yep.
Kwa sababu unajua yani kwenye hii sanaa kidogo inahitaji muda. Kwa sababu inatakiwa utengeneze jina, uaminishe watu na watu wakukubali wakupokee.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni kama nina mwaka kama na miezi kadhaa hivi mpaka kufikia hapa.
Oh yeah, mwaka mmoja kabisa umefika.
Ya, mwaka mmoja kabisa.
Na katika huo mwaka unaona engagement ya watu kwenye mitandao yako ya kijamii ikoje? Yaani zile clips ukiangalia views wake labda TikTok, labda Instagram pia likes zinaendaje sasa hivi?
Mapokezi ni makubwa sana. Nashukuru Mungu, ni kila nikigusa button basi lazima iwashe kama ni generator au ni nini. Yani zinatembea kwa kweli.
Yeah.
Yani kuna muda nakuaga surprise, inafika tu mtaani nasikia watu, oh Side nini?
Yeah.
Nasikia kabisa mtu kaongeza sound kwenye simu yake, volume iko juu, najisikia kabisa.
Anakusikiliza wewe mwenyewe.
Nasema familia nyingine hii.
Na by the way, kwa makadirio clips zako zinaweza zikawa zinapiga views wangapi? Wanaweza wakafika milioni hivi au laki ngapi?
Ya, yani milioni kafana kama kuna clip moja ina milioni 6.5.
Yep. Oh yeah.
Ya, kwa hiyo zinatembea kwa kweli, zinaenda kweli kweli yani.
Okay.
Zinaenda.
Na video clip gani ambayo ushaipandisha kwenye TikTok ikawa kubwa, yani imeenda viral kuliko zingine zote ambazo umewahi kuzipandisha?
Yeah. Nakumbuka ilikuwa clip fulani hivi, ilikuwa wakati huo ilikuwa TANESCO wana kashida shida fulani hivi.
Wanakatakata umeme ile.
Sasa kuna mwamba fulani alikuwa anazima switch, yani mpaka kazima eneo lenyewe lile. Kwamba ka utaratibu ketu. Maana naona mmejisahau. Leo mpaka ofisi. Kwa hiyo mwamba yani alikata mpaka ofisi akazima.
Mpaka kwenye ofisi yao.
Ile ilitembea sana.
Na ilipiga views wangapi?
Ile ilitembea sana.
Views walifika kama ilikuwa ni milioni 1 point kama 2 hivi.
Kwa mara ya kwanza ile unapiga views milioni 1.
Ilikuwa ni bomu la nuclear kabisa hilo yani.
Oh yeah.
Yeah.
Na by the way, kwa mtaa unaoishi hakuna mtu yoyote ambaye maybe ushawahi kukutana naye, oh, Side akakujua labda wewe ndo fulani ambaye unachapa hizo clip na nini?
Yani nadhani wameanza kunitambua hivi karibuni kwa sababu nilikuwa natumia sauti yangu zaidi ili nichukue attention ya watu watake kunijua.
Yep. Yep.
Yani mtu anakuwa anafuatilia ile consistency ya uploading ili ajue labda kuna siku labda jamaa atajionyesha.
Yep.
Kwa hiyo ni hivi karibuni tu wamekuja kujua kwamba kumbe ndo huyu mwamba. Yeah.
Oh yeah. Na I hope unakaa na wazazi, si ndio?
Yeah. Ndio.
Yawezekana hata kama ukai nao unakaa karibu nao pia, uko karibu nao.
Yeah.
Ni mzazi gani ambaye kwa mara ya kwanza alipoona umefanya hichi kitu alikusupport moja kwa moja, yani kwamba pambana mwanangu utafika sehemu?
Kwanza mzee wangu ni mtu fulani social anayependa sana kufurahi.
Kimwaga kacheka sana kwa sababu ana
Kimwaga.
Yep.
Yeah. Mzee wangu anapenda sana kufurahi. Kwa hiyo huwa anapenda sana comedy hizi reels na nini.
Yep.
Kwa hiyo mkubwa sana na huwa yukogo proud sana akisikiaga kwa mfano watu wananizungumzia afu hawajanijua afu mzazi ndio yuko hapo.
Kwa hiyo ni mfuatiliaji wako mkubwa, yani shabiki namba 1. Yep.
Au anacheka sana. Huwa lazima aje anipe hints, ananiambia nimekutana na mashabiki zako huko wanakuzungumzia hapa, kwa ajui kama mzazi ndio niko pembeni hapa.
Yeah.
Kwa mzee huwa ana support sana, ananikubali sana.
Yeah, na support yake ukiachana na issue za kusupport kwa kufuatilia na nini, aisha kusupport kimkwanja, kwa sababu tunajua kwa kwenye platform hizi au mitandao ya kijamii lazima kuna masuala ya bando na nini yafuatiliwe. Of course aisha kusupport kwa hivyo.
Yeah. Yeah, of course yeye ndo ameplay sana part kubwa kwa sababu pale ambapo najitafuta ambapo sifuatiliwi nilikuwa nahitaji sasa nipandikize jina. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa sana sana na support hela ya bando, shika hii, shika hii, kwa sababu huwa anapenda kufurahi.
Do. Yep.
Kwa hiyo anajua kabisa dogo anachokifanya hiki ni kitu fulani cha maana, kwa hiyo alikuwa ananisupport kwa vitu vidogo vidogo kama hivyo. Yeah.
Haina noma mwanetu. By the way, yani da, issue ni kubwa sana kuona mzazi ana support kwa selio ni kitu kikubwa kinoma.
Yeah.
Na of course professional yako haswa, yani ukiachana na hizi michongo za kuchekesha sijui nini comedian, ile profession ambayo umeisomea chuo, kwa sababu umetuambia hapa ulikuwa unasoma nani university, si ndio?
Yes.
Eh? Of course professional yako ni ipi ambayo ulienda kuisomea?
Yeah. Ya professional yangu ilikuwa nimejikita zaidi kwenye ualimu ambao nilisoma ni course inaitwa Bachelor of Art with Education.
Oh yeah.
Kwa mimi ni teacher.
Lakini na sanaa pia.
Na sanaa ipo kwa sababu pale chuoni kulikuwa kuna utaratibu wa talent nini na talent show, talent day.
Yep.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinachangia sana hii sanaa kuwa imejitokeza kwa ndani.
Okay.
Yeah.
Na haina noma mwanetu. Of course tutaendelea.